Zuberi, mawazo hayo baada ya mawazo yanakuja kuwa mabunju, mategeta. Zuberi, mawazo yakizidi katika mwili wako huwa kuna vitu unavipunguza, kupoteza nguvu, akili, baadaye kuja kuzeeka, yani unakuwa kama bondia mstaafu au mwanamieleka.
Bondia au mwanameleka mstaafu?
Mawazo humsababishia mtu kupungua mwili au nguvu. Huwezi ukaamini sasa hivi ukimwona Hulk Hogan, yani ile jibaba lilivyokuwa pisi la miraba, sasa hivi ukimkuta hata mkate unamshinda kunyanyua. Zuberi,
Naam babu yangu. Mzee Sesela Moto bao dilaga lile.
najua unatumia muda mwingi sana kuwaza, ulichotegemea sicho. We mshukuru Mungu kwamba umemaliza chuo salama. Takriban miaka 3 sasa hivi mjukuu wangu umepambana kutafuta kazi na hujapata.
Ni kweli babu, ili swala la mimi kukosa kazi limekula akili yangu kwa kiasi kikubwa sana.
Nau.
Mimi eh?
Ndio wewe nao. Mambo.
Safi. Alafu mbona ni mgeni machoni mwangu kama gauni la marehemu Bibi Titi, na jina langu kwa kutajiana?
Nau. Wewe ni maarufu mama. Mbona kuonaga unapitaga hapa?
Ni kweli mimi ni maarufu kama pesa, japokuwa napitaga sana hapa mtaani, lakini ungekuwa unanifahamu usingekosa kujua AKA yangu. Siku nyingine ukiniita na hao malizia pisi ya taifa, mtoto wa Kizaramo, tamu yangu, mwenye nyota ya kuliliwa, unatakiwa kunipa 2000 kwa ajili ya kunisimamisha. Asante, kwa heri.
Nau, pisi ya taifa.
Mtoto wa Kizaramo mwenye nyota ya kuliliwa. Ehe, niambie.
Limesomba kichwa changu kama maji ya mafuriko ya mvua ya El Nino ya mwaka 1998. Hii degree nilionayo haina maana mbele ya maofisi na makampuni mbalimbali ninayopita kuomba kazi.
Kama kamari mjukuu wangu nimecheza mimi, kuwekeza wewe kuhakikisha unapata elimu kuanzia nasari mpaka chuo. Kama hayo mawazo, mimi ndo ningekuwa na utitiri au magunia ya mawazo. Kazi ninazozifanya hapa ni ngumu, lakini nimejitahidi mpaka wewe umesoma. Mgongo naupinda, mgongo unauma, nadhulumu watu, lakini nimehakikisha wewe mpaka umemaliza shule na ukamaliza na chuo. Hivyo ni vitu vya kuviacha tu. Hayo mambo yapo.
Kwa nini babu?
Kwa nini? Hiyo ni dawa mjukuu wangu. Wakati mimi nakupatia elimu nilifunika vitu vyote, sikuifikiria wala kuiwaza pesa niliyotumia, na wala sikutegemea malipo kutoka kwako, labda utakuja kunijengea nyumba. Lakini nilifanya hivyo kwa sababu ni majukumu yangu kupatia wewe elimu ili iweze kukusaidia baadaye. Ujana ni maji ya moto. Sasa ni wewe utaangalia kama kuyaipua yapoe au kuyaacha yaendelee kuchemka. Hapo ulipo unasubiriwa na vitu vingi sana. Starehe zinakungoja, wanawake wanakusubiri wewe.
Nau, kuna kitu nataka nikwambie.
Kuniambia au kuniuliza shilingi 3,000. Kwa kama unayo, toa nikusikilize. Upo chibaba mwanangu. Haya, nakusikiliza.
Na nakupenda sana. Nakuhitaji. Na lengo langu nikutolee barua kama ikiwezekana. Nikuoe kabisa.
Mungu niweke mimi. Niyaone mpaka ya vitukuu vyako.
Na kwa nini unanicheka?
Sikia nikwambie. Wewe mimi uniwezi. Alafu shida inakuja hivi. Uhamasishi. Umepooza kama Mama Dudu Mbia. Mwenzako nina rekodi kwenye huu mchezo. Hata huyo nabi mwenyewe anifikie. Nina hanibite ni 160 bila kudraw wala kufungwa. Alafu sasa nina uwezo wa kumiliki mchezo nikiwa kwenye kiwanja cha ugenini mpaka kiwanja cha nyumbani. Sina bahati.
Mwenzenu nimezama, jamani nimekama.
Pole na kazi wangu.
Asante mama.
Nimekuandalia chakula kitamu jamani, leo utakipenda.
Makame.
Oh, Bwana Kizito. Karibu tule.
Sasa mbona umeandaliwa na unalishwa kama mtoto?
Kizito. Ukisikia wahuba fil huba, wahuba fil mahabbat. Makame popote hapati isipokuwa kwangu mwanamke mwenye bahati.
Ndio maana nini hayo tena?
La la. Ah.
Sasa unanicheka nini?
Achekea mdomo mashavu anatetema. Haya ndio mapenzi, ni full package. Kizito, hebu mwache bwana Makame wangu wale.
Du. Kwa hiyo ndio mapenzi. Sasa Kusudi, kwa nini usinifanyie mpango kwa rafiki yako na au?
Hey! Pilipili ikiwa kali, utafune ganda, utafune mbegu. Ukali ni ule ule. Kizito, utaweza kuhimili kiukali kukuzidia wewe?
Una maana gani Kusudi?
Haya unaona kwangu ndio mambo ambayo anao na hao. Tena ikawezekana na hao akawa amenizidi. Japokuwa tumecheza pamoja. Sijui unanielewa Kizito?
Kwani yeye kakuzidi nini?
Nilisha kumsikia bwana wake na hao kabla hajagombana na kuachana. Na hao ni mtu na nusu.
Ukungu unanitesa mimi, ukungu nimezama, siwezi toka ukungu. Mwenzenu nimezama, jamani nimekamatwa, mwenzenu nimezama, jamani